Wewe sikiliza, mimi usije ukaniona foreigner bwana, usije ukaniona mimi mtoto mdogo, mimi sio mtoto mwenzio bwana. Sio mtoto mwenzio. Wewe tafuta mjinga mwenzio ndo wa kuongea naye upuzi kama usio mimi bwana. Wewe kwani unanichukuliaje? Wewe unavyonichukulia unanichukuliaje? Jikanyage sasa mara moja. Wewe jikanyage. Nakutisha. Sikia. Wewe mtaani si unapajua? Njoo na huyo mwanao afu uone kasi sijamnyonga. Wewe njoo na huyo mtoto wako afu uone kasi sijamnyonga. Mimi mambo ya kifala mimi. Unaona kuja kunisingizia mimi vitu vya ajabu, unanichukulia mimi kama foreigner. Wewe unaona kabisa eti watu macho hatufanani, macho hatufanani. Afu unakuja kusema eti mtoto wako, mtoto wako, mnanichukulia mimi kama ananiweza eh? Mademu wengine watu wa ovyo kweli rafiki yangu. Afu mtu anaona mimba kama sijui nini rafiki yangu. Tunasingiziana singiziana tu vitu vya ajabu ajabu. Fanya masiala nini masiala ya mimba?
Kwa hiyo ndo unaona hapo huo ni ujanja.
Nini?
Huo ndo unaona ni ujanja.
Upi?
Kukataa damu yako.
Damu yangu ipi?
Nanga, wewe sio mtoto mdogo, sawa? Wewe ni mtu mzima. Na unapolima ukipanda, mvua ikinyesha, kama mbegu ni nzima, lazima ilete mazao.
Wewe unaongea nini? Mbona unaongea kama fala? Unaongea nini sasa?
Sawa? Ni fara. Lakini hiyo damu ambayo unaikataa sasa hivi ndio itakuja kukubeba uzeeni.
Acha ujinga wewe. Acha kuongea hujamuona.
Irene wewe umekaa naye zaidi ya miaka 3. Umefungia wewe mwaka mmoja na miezi 6. Kwa sababu sijui umepata kale kapemba, basi unahisi labda Irene yule ile mimba ni ya kwako. Sawa?
Alafu umesikia wewe kitu kama ukijui sio lazima ushadadie. Sawa eh? Yaani wewe kitu kama ukijui, kalisha matako yako kimya, endelea na shughuli zako zingine.
Sawa. Umesikia? Mimi kama vingekuwa havinihusu mimi nisingekuja kufuata. Mimi nimepigiwa simu na Irene analalamika. Ushaona? Analalamika kwa sababu wewe umekataa mimba na amejifungua hujamhudumia. Sasa hivi mtoto ana miezi karibia 3. Hujawahi kwenda kumuona.
Nitamnyonga, nitamnyonga nakwambia, nitamnyonga huyo mtoto wenu.
Ufara huo. Na mnyonge mnyonge.
Nitamnyonga huyo mtoto wenu. Mimi si wewe zile nywele ukiziangalia zile nywele zinafanana na hizi. Zile nywele unazoona zinafanana, mtu ana nywele za Kipemba kabisa, sijui Mwabeshi yule mnataka. Yaani mnaona mimi kolo.
Acha ujinga wewe, acha ujinga. Kufanana na au kutokufanana hakuendani na damu ya mtu.
Ii, acha ujinga wewe.
Nakwambia kabisa.
Kwa mwanangu mimi ndo afanane na Wapemba.
Sasa yule bado mdogo yule, kwanza yule kafuata weupe wa mama yake.
Wanangu mimi wafanane na Wapemba. Ehe.
Lakini nikuulize swali.
Alini mweupe. Alini mweupe.
Na ngoja kwanza. Sasa yule ni nani?
Wewe vipi maji ya kunde unasema mweupe, mweupe na weupe utasemaje?
Ha?
Ii, mweupe ule.
Ngoja nikuulize swali. Wewe una nini? Una miki nini cha ajabu ambacho Irene anaweza kashindwa kumpa mtu mtoto mtu mwingine?
We kuna wanawake wengine wanaona future ya mtu, usione hivyo.
Future.
Tayari pale kashaona labda mimi naenda kwa Bill Gates, anataka nisingizie singize mtoto.
Kwa kazi ipi?
Wewe mimi sitaki mitoto, wewe sitaki mitoto.
Kwa kazi gani? Wewe una nini? Wewe kula kulala.
We vipi bwana?
Irene alikuwa anakubeba t-shirt akienda Kariakoo anakubebea, truck anakuletea, sometime hadi kodi anakulipia. Mimi sinaona kwani sio chuki na kuchana kwa sababu gani?
Ah, kumbe wewe una chuki binafsi. Hiyo inaitwa chuki binafsi, haifai hiyo.
Uko sasa nikwambie imba tu, lakini nikwambie kitu.
Hiyo chuki.
Irene hakupi mtoto tu kwa sababu labda anataka ulee. Sawa? Irene anaweza kujimudu yeye mwenyewe.
Ajimudu, wasinishirikishe.
Sawa?
Wewe na Irene wako msinishirikishe. Msinishirikishe.
Basi haina shida, ila kaa ukijua kabisa.
Sitaki kukaa wala kuinuka, msinishirikishe.
Haina shida.
We vipi wewe?
Mpumbavu mkubwa wewe. Ulikuwa paka ulikuwa unalipiwa hela ya kodi.
Wenyewe wewe na huyo Irene wote wapumbavu.
Mtu anakupenda, kakuzalia mtoto baadaye ya nyie ndio mnasababisha watu wanakuwa masingomaza ng'ombe nyie.
We vipi bwana wewe? Sawa, sawa mwenzangu we nguruwe.
Che. Kwanza hata Irene naye ajielewi. Hivi libonge kama hili leusi lifupi alieleweki. Eti unakuja kuzaa nalo. Na yule mtoto angejichanganya akafuata weusi wa baba yake.
Afadhali ulichokiongea ndo nilichokifikiria, ina maana ni muongo.
Ah, man. So muongo nakwambia angefuata.
We vipi wewe? We mwenyewe unaona kabisa unaongea vitu havieleweki.
Nakwambia kabisa kwa sababu ile sima
Mimi kibonge, mfupi, mweusi, haya, anakuaje na mtoto? Uongo.
Mtoto yule ni wa kwako lakini sawa.
Sio wangu. Vipi bwana?
Endelea kubisha hivyo hivyo.
Ndio.
Unakataa mtoto.
Kila mtu na maisha yake.
Watu wanaenda kwa waganga wanatafuta mtoto unakataa.
We vipi wewe?
Utakuja kuwatafuta kwa tochi ng'ombe.
Mimi mwenyewe mtoto.
Endelea hivyo, mtu mzima mtoto kweli.
Huyo jitu zima ovyo.
Kwenda.
Kubwa midevu. Mtoto wako atakuja kukusaidia. Mimi nimesaidiwa na nani? Yo.